Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na darasa letu la kila siku ya Ijumaa kabla ya khatibu hajapanda kwa ajili ya khutba, tukiwa katika mada ya 8 inayohusu suala zima la matumizi. Mada hii tulisoma sehemu ya kwanza, tukasoma sehemu ya pili, tukasoma sehemu ya tatu na tukamalizia sehemu ya nne wiki mbili zilizopita, ambayo mada hii ya 8 kwanza ilikuwa ni kuhusu maelezo ya matumizi, nini maana matumizi. Lakini tukaja sehemu ya pili, mtu ambaye ana wajibu wa kutoa kupewa matumizi na yule mwenye wajibu wa kutoa matumizi. Lakini tukajifunza sehemu ya tatu, kiwango ambacho ni wajibu yule mwenye haki ya kutoa matumizi anatakiwa atoe. Tukaja sehemu ya nne ambayo muda ambao unaporomoka uwajibu wa kutoa matumizi na sababu zake. Sasa hapa tupo kwenye tambihatu, kwa maana angalizo. Kila palipo na uwajibu yapo mambo ambayo yasipowekwa wazi kwa watu wenye uelewa usiokuwa sahihi wanaweza wakaingiza yao. Sasa hapa tupo katika tambihati, kwa maana ya Kiswahili kizuri cha sasa, angalizo. Anasema yajibu ala almuslimi an yasila rahmahu wa hum qarabatuhu min jihati abihi wa ummihi faman ihtaja ila ta'amin au kiswatin au sakanin atamahu au kasahu au askanahu in kana ladayhi fadlun min malihi waliyabtadi'u bil aqrabi fal aqrab liqawlihi sallallahu alayhi wasallam yadul mu'ti al-ulya wabda biman ta'ulu ummaka wa abaka wa ukhtaka wa akhaka thumma adnaka fa adnaka. Angalizo kuhusiana na swala zima la yule mwenye uwajibu wa kupewa na mwenye uwajibu wa kutoa.
Tumejifunza mengi hapo katika masomo machache yaliyopita huko. Sasa leo hii tunajifunza kuhusu angalizo juu ya maelekezo hayo kwa mujibu wa sheria. Yajibu ala almuslimi, ni wajibu juu ya Muislamu yoyote, an yasila rahimahu, aweze kuunganisha zao lake kwa kudumisha uhusiano mzuri. Hii an yasila rahimahu, nyinyi tayari ni ndugu, lakini unaambiwa ufungamanishe ule udugu. Nini kinachoweza kufungamanisha udugu ukadumu milele na milele, udugu ukathaminika milele na milele? Ni kwa kudumisha uhusiano mzuri na ndugu zako wa karibu. Wahum qarabatuhu, naye na hao ndugu wa karibu, yani hao unatakiwa uunganishe zao lako ni wale ndugu zako wa karibu. Yajibu ala almuslim, ni wajibu juu ya Muislamu, an yasila rahimahu, aunganishe udugu wake kwa kudumisha uhusiano mzuri. Wahum, na hao wanahusika na udugu wazao, qarabatuhu, ni wale ndugu zake, min jihati abihi wa ummihi, ndugu wa ubabani kwake na umamani kwake. Hao ndio qarabatuhu, ndio ndugu zake wa karibu huyo Muislamu, ni wale ndugu wa upande wa baba yake na upande wa mama yake. Faman ihtaja ila taamin au kiswatin au sakanin, basi au kwa hiyo yoyote aliyehitajia kwake Muislamu, yoyote atakayehitajia kwako katika hao ndugu wa karibu kwa upande wa baba yako, akahitajia hitajio lake kani mahitajio ya chakula au kiswatin au mavazi au sakanin au makazi, atamahu au kasahu au askanahu, atakuwa na uwajibu wa kumpa chakula kama ndio itakuwa hitajio lake. Atakuwa na uwajibu wa kumpa makazi kama ndio hitajio lake. Atakuwa na uwajibu wa kumvisha kama ndiyo itakuwa hitajio lake. Kwa hiyo anaweza kuja mtu katika ndugu wa karibu kwa upande wa ubabani au mamani, kuja kwako katika ule msingi wa kudumisha mahusiano mazuri na ndugu wa karibu, wewe mwenye nafasi katika familia, anaweza kuja mtu ima kutoka upande wa ubabani kwako au umamani kwako, akawa ana hitajio la chakula. Sasa akija na hitajio la chakula katika kudumisha uhusiano mzuri, basi unatakiwa kufanya nini? Umsaidie. Bana, mimi nimekuja nyumbani, nimeishiwa kila kitu na sina mpango mzuri. Wewe kama ndugu unatakiwa utoe chakula umpe chakula, kama chakula ukamchotea ndani mchele au unga, chakula kama chakula, ima ukampa badala yani ya fedha aende kununua chakula kwa mujibu wa hitaji lake. Au kasahu, au imekuja ndugu wa karibu katika kudumisha mahusiano mazuri ya udugu, anaweza kuja mtu hitajio lake likani mavazi. Anakuja mtoto wa kaka yako, mtoto wa dada yako, anakuja mtoto wa shangazi yako, bwana, muda wa kurudi shuleni umefika, sina nguo za shule, sina sare za shule, au sikukuu imefika, baba hana uwezo wa kutunulia nguo. Wewe ndugu unapaswa Utekeleze hilo la kumpa mavazi huyo ndugu yako wa karibu kutoka upande wa ubabani au mamani, kwa lengo la kudumisha mahusiano mazuri. Au askanahu, au anakuja ndugu yako katika upande wa ubabani au umamani, hana mahala pa kukaa, labda alikuwa anajimudu kipindi fulani hivi kupanga chumba, kapanga chumba akawa analipia kodi, kalipia kodi, kalipia kodi, hatimaye uwezo wa kulipia kodi tena akawa hana. Na yeye anakuja nyumbani kwako, anajua kwa kuwa ni ndugu wa karibu, kuna baadhi ya vyumba fulani vipo wazi havina mkazi. Anakuja, bwana, mimi nimekuja bwana, kwa sasa sina mahala pa kukaa. Wewe kama ndugu, kwa lengo la kudumisha uhusiano mzuri na ndugu zako wa upande wa ubabani na umamani, utapaswa umpe fursa ya nafasi ya kukaa ndugu yako, lakini kwa sharti in kana ladaihi fadlun, ikiwa kama huyo ndugu atakayeombwa chakula au mavazi au makazi, awe katika hitajio hilo awe ana ziada mimalihi, ya kile anachomiliki katika mali zake. Maana neno malihi imekuja kama mali, hitajio kama ni chakula ukahitajia fedha, mavazi ukahitajia hela, au kulipiwa kodi. Sasa sharti kwa lengo la kujenga mahusiano mema, kama fursa anayo ya kuwa na fedha ziada, basi ni vizuri atoe kumpa huyo ndugu yake. Lakini in kana ladaihi fadlun min malihi, ikiwa kama atakuwa ana ziada kutokana na mali anazomiliki. Waliyabtadiu bil aqrab, na ndugu katika kujenga mahusiano ya karibu anapotaka kutoa kwa ule uwajibu wa kutoa, waliyabtadiu bil aqrab, basi anatakiwa aanze kutoa msaada huo kwa yule ndugu aliyo karibu zaidi. Ndugu aliyo karibu zaidi. Kuna ndugu wa karibu ubabani na umamani, kuna ndugu wa karibu nje ya ubabani na nini na umamani. Lakini hata ubabani bado kuna wakaribu zaidi kuliko mwingine, hata umamani bado kuna wakaribu zaidi kuliko mwingine. Kwa mchanganuo hapo, mathalan, anakuja ndugu yako mliozaliwa baba mmoja mama mmoja, na ndugu yako mliozaliwa kwa baba mmoja mama mbalimbali, si watoto wa baba mmoja, lakini ukaribu kati yako wewe, huyu uliozaliwa naye baba na mama kwa baba na mama, na huyu uliozaliwa naye kwa kuchangia baba mama tofauti, nani karibu kwako? Yule mliozaliwa kwa baba na mama. Kwa hiyo sheria ya dini imesema katika kujenga mahusiano na kudumisha mahusiano mazuri katika swala zima la kusaidiana kama Waislamu, basi ukiwa una cha ziada, sheria inakuruhusu fanya nini? Utoe msaada huo. Kinyume chake, kama utakuwa huna cha ziada, hutokuwa na uwezo fanya nini wa kutoa msaada. Na kama uwezo upo, wanakuja watu tofauti tofauti, hitajio lao, huyu anataka chakula, huyu anataka nyumba nini, makazi, sio umlipie kodi, huyu anataka umnunulie sare za shule. Unaambia waliyabtadiu bil aqrabi, sheria inakwambia anza kutoa msaada huo kwa lengo la kudumisha mahusiano mazuri ya kifamilia kwa yule mtu aliyo karibu na wewe zaidi. Kwa hiyo kama ni karibu na wewe zaidi, kama kwa kuzaliwa ni yule uliozaliwa kwa baba na nini na mama, huyo ndio karibu zaidi kuliko yule uliozaliwa baba mmoja mama tofauti. Wote ni watu wa karibu, lakini ukaribu unatofautiana. Fal aqrabi, na kisha anaifuatia kwa nini kwa ukaribu? Uanze na yule aliyo na ukaribu zaidi, Kinasabu, ubabani na umamani. Baada ya hapo, fal aqrabi, kisha anayefuatia kwa nini? Kwa ukaribu. Ndiyo sasa anakuja labda yule uliozaliwa kwa baba na mama, au mliozaliwa baba mama mmoja baba mbalimbali, au mtoto baba mkubwa mtoto baba nini mdogo nini nini, yanafuatia hayo. Fal aqrabu, hao ndio wanakuwa ni kisha watu wa nini wa karibu, baada ya wale wa karibu zaidi. Nafikiri imeeleweka vizuri hapo. Katika kutoa matumizi, maana tupo katika umaliziaji wa somo la mada ya 8 kuhusu suala zima la matumizi. Tumesoma huko nyuma ni nani ambaye ana uwajibu wa kupewa matumizi kwa mujibu wa sheria ya dini, na tukajifunza ni nani ambaye mwenye uwajibu wa kutoa nini matumizi. Tukajifunza muda wa kutoa matumizi unakoma ikitokea mazingira gani. Wale ambao walikuwa wanapewa matumizi, je, ikifikia hatua fulani wanaweza wakaendelea kupewa au wasipewe? Sasa hapa tupo kwenye angalizo katika kufanya nini, kutoa. Na hili jambo ndio hutokea katika mazingira ya kijamii. Unamkuta mtu ana rafiki yake na ana mdogo wake, sawa, wa kuzaliwa, au mdogo wake kwa mama mkubwa au mama mdogo, au mdogo wake kwa baba mkubwa au baba mdogo, au mdogo wake kwa nani, kwa shangazi, na ana rafiki. Sheria kama mmeelewa vizuri, yule al-aqrabu kati ya rafiki na ndugu katika ukoo ni nani wa karibu zaidi? Naam,
Ngolo wa shangazi,
ni ndugu. Lakini kuna watu wengine mtu aliyo karibu naye zaidi ni nani? Ni rafiki. Anaweza mtu akatoa mtaji kumpa rafiki yake wakati mdogo wake hana nini? Hana ajira, wakati mdogo wake hana shughuli, lakini kwa kuwa huyu ni rafiki yake, makuzi yake yamekwenda sambamba, akiwa kama mtu ambaye labda ameanza kusoma naye pamoja primary huko, sawa, huyu kwake anaonekana anakuwa ana ukaribu zaidi kuliko nani? Ndugu. Na ndio maana hufikia hatua mtu akaweza kujenga nyumba kumjengea rafiki yake wakati baba yake hana nini? Hana nyumba. Akamjengea rafiki yake nyumba wakati ndugu yake wa kuzaliwa hana nini? Hana nyumba. Akamtafutia ajira ndugu wa rafiki yake wakati ndugu zake hawana nini? Hawana ajira. Hili ni angalizo katika kujenga na kudumisha mahusiano mazuri kifamilia, katika kutoa matumizi na misaada mbalimbali. Sheria inataka uanze kutoa msaada wako kwa nani? Ndio somo letu hili, sawa. Maelezo nasema yajibu ala almuslimi, ni wajibu. Unaposikia neno wajibu maana nini? Ni lazima juu ya kila Muislamu. An yasila rahimahu, aunganishe nini? Zao lake katika udugu wake. Wahum qarabatuhu min jihati abihi wa ummihi, na zao lake huyo ni wale ndugu zake wanaotokana na upande wa ubabani na umamani kwake, ubabani kwake na umamani kwake. Katika kusaidia kwa lengo la kudumisha mahusiano mazuri, wewe kama Muislamu una uwajibu wa macho yako yote kuangalia upande wa ubabani kwako na umamani kwako. Sasa itapo famnihtaja ila taamin au kiswatin au sakanin, itapotokea mtu akahitajia kutoka kwako Kaja kwako kama ndugu yake, shida yake yeye ni chakula, kaishiwa. Shida yake yeye ni uniform za watoto. Shida yake yeye ni pango. Unatakiwa uelewe kwamba uwajibu wako wewe kwa yule aliyohitajia chakula ufanye nini? Umsaidie. Aliyohitajia uniform, mavazi, umsaidie. Anahitajia makazi, ima kulipiwa kodi au kumpa nafasi au kufanya nini, umsaidie. Misaada hii wewe kuitoa kuwapa hawa ndugu wa upande wa babani na umamani kwako ni wajibu, sio ihsani wala khiari. Sawa? Lakini kwa sharti, sio kwa kuwa ni ndugu tu lazima uwajibike, ifikie tuende ukakope kwa sababu tu ni ndugu kaja. Kwa sharti, in kana ladaihi fadlun min malihi, ikiwa kama huyo ndugu aliyoombwa na ndugu yake msaada katika haya tuliyotaja, kama atakuwa ana ziada ya hicho alichoombwa, basi anatakiwa afanye nini? Atoe. Lakini waliyabtadi bil aqrab, anatakiwa aanze kutoa msaada wake kwa mtu aliyo karibu naye zaidi kwa nasabu, yani kwa maana ubabani kwake na umamani kwake. Fal aqrabi, kisha anayefuata kwa nini? Kwa ukaribu. Anza, wamekuja watu watatu wanne, wote wana shida zinazokuhitajia wewe uzitekeleze. Uislamu unakupa kipimo, nani uanze naye, halafu afatie nani, afatie nani, afatie nani. Kwanza ni ndugu wa karibu zaidi, na udugu wa unasaba, ubabani na umamani. Hata ubabani na umamani bado kuna tofautiana nini zile gredi zake. Sasa katika hili ndio nasema wapo baadhi ya watu kwa kutokujua, anaweza akatoa msaada kumpa mtu baki, wakati msaada kama huo aliotoa kwa mtu baki, yupo mtu akrabu wake katika familia yake, ubabani au mamani wake, na asimsaidie. Anatoa msaada kwa rafiki, wakati ndugu wa kuzaliwa naye kwa baba na mama, ndugu wa kuzaliwa naye kwa kuchangia baba mmoja mama tofauti, ndugu wa kuzaliwa naye kwa kuzaliwa naye kwa kuchangia mama mmoja baba tofauti. Kuna baba mkubwa, kuna baba mdogo, kuna mama mkubwa, kuna mama mdogo, kuna shangazi, kuna babu, kuna bibi, pande zote mbili. Anaweza kujikuta mtu anatoa fungu kubwa la fedha kumsaidia jirani nani, rafiki yake aweze kufungua biashara, wakati katika ndugu zake wa karibu wapo watu ambao hawana msimamo wa nini wa maisha. Hizi ndio familia za Kiafrika jinsi zilivyo, tulivyo, na hufikia hatua hata jambo la siri, mtu ana miradi yake mikubwa, ana hazina kubwa ya fedha nyingi amezihifadhi mahala fulani, ana hazina kubwa ya fedha nyingi na vitu vingi vyenye thamani, lakini anayejua siri hiyo ni nani? Rafiki yake. Lakini hawa ndugu wa karibu naye kwa nasabu, baba na mamani, asijue chochote. Sasa huyu rafiki akiwa mcha Mungu ndio anaweza ndugu yenu akapatwa na umauti, akaja akasema, jamani, ndugu yenu alikufa, lakini lile jengo la ghorofa pale mjini ni la ndugu yenu, hati hizi hapa. Kwa mtu mcha Mungu ndio atoa, hizi ni hati za marehemu ndugu yenu ambaye ni rafiki yangu, ana nyumba Mwanza, ana nyumba wapi, ana nyumba wapi. Baba alikuwa hajui, mama alikuwa hajui, watoto hajui, mke hajui, lakini rafiki anafanya nini? Anajua. Kwa marafiki wasiokuwa wacha Mungu, anaweza kuona kwa kuwa hakuna anayejua siri hiyo, basi Zile mali zinakuwa ni mali zake yeye. Kwa hiyo hili jambo linatakiwa liangaliwe kwa kila mtu, afungue macho yake na ajibadilishe kutokana na tabia aliyokuwa nayo. Panapohitajika msaada, wewe mtoaji, kwa uwajibu wa kutoa, unatakiwa umwangalie kwanza yule aliyo karibu zaidi na wewe, kisha wafatie wengine walio na nini na ukaribu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, yadul mu'ti al-ulya, kwamba mkono wa mtoaji wenye kheri na bora ni ule ulio juu, yani mkono wa mtoaji sawa, ni ule upo wapi? Juu. Kwa hiyo anayetoa ana kheri nyingi, anayetoa ana baraka nyingi, anayetoa ana fadhila nyingi kuliko ile anafanya nini, anayepokea. Sawa. Zingatia katika umuhimu wa kutoa. Unapochukua kitu ukampa mtu na akapokea, wewe uliotoa unakuwa ni bora, unapata kheri nyingi na fadhila nyingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kile kitendo cha wewe kufanya nini, kutoa. Na anasema wabda biman taulu, na anza na yule aliyo katika familia. Mtume anasema hivyo, unapotaka kutoa msaada wako na mkono wako kuweka juu kwa kutoa, basi wabda biman taulu, anza kutoa msaada katika familia yako. Jamani, tunaelewana vizuri? Na akawataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza ummaka, mama yako, huyu ana nafasi ya kwanza. Wa abaka, nafasi ya pili ni nani? Baba yako. Nafasi ya kwanza kabisa yako wewe katika kutoa, kwanza kabisa, hata kwa upande wa wazazi bado kuna mtu aliyo karibu zaidi kwako wewe kumsaidia kuliko mwingine kati ya baba na mama. Mtume anasema anza na nani? Na mama yako, ndio first, halafu nani? Baba yako. Mama ndio mtu wa nini? Wa kwanza. Anakuja baba ana shida, anakuja mama ana shida. Mtume anakwambia katika kuanza kutoa misaada katika familia yako, baba ana shida, mama ana shida, ndugu yako ana shida, dada yako ana shida, anza na nani? Na mama yako, msaidie kwanza mama. Anayefuata daraja ya pili, abaka wa abaka, na baba yako, wa ukhtaka, na dada yako, wa akhaka. Na unaona wanaanza mama, baba, dada, kaka. Kwa nini? Baba si ana mambo mengi, ana uhuru mwingi wa utafutaji, ana umiliki wa vitu vingi kuliko nani? Kuliko mama. Maana mama hata hela ya nyanya inabidi afanye nini? Aombe. Sawa. Anaitwa ni nani? Ni baba. Sasa huyu baba kwa namna moja nyingine, sheria inatambua kwamba anao uwezo mkubwa wa kujisimamia, kwa sababu ana vyanzo vingi vya kujisaidia kuliko nani? Kuliko mama. Lakini mama ukiangalia, baba ni mzazi, mama ni mzazi. Aliyohangaika na we mpaka kuonekana ni mtu sawa sawa ni nani kati ya baba na mama? Ana umuhimu huo. Na sisi kama Waislamu tusijitie ujabari kwa wakina mama, hata kama awe ni mke wako. Sio tu kwa sababu ni mke wako basi na we ni mume basi uamue lolote. Bado ana daraja na heshima kubwa kama mama.
Kwa hiyo unaanza na nani? Na mama, halafu wa abaka, kisha anafuata nani? Baba yako, halafu ukhtaka, kisha nani? Dada. So unajua mila zetu na desturi, dada ndani, kama hasomi shule hana ruhusa ya kuendelea kufanya mambo yote, anatakiwa akae ndani asubiri kufanya nini? Kuolewa. Sasa kama anakuja kaka na dada kukuomba msaada, wewe ndugu wako kiume na ndugu ya nini wa kike, anza kumsapoti nani? Binti. Halafu baadaye, kwa sababu si kijana, ana uwezo wa kwenda hata akitangazwa ajira kuchimba kandarasi za mitaro atachimba, kwenda kubeba zege atabeba, huyu wa kike atachimba. Kwa kumnusuru na kudumisha mahusiano mazuri ni kumjali kwanza dada ambaye hana uwezo wa kuhangaika huku na kule. Na ukitaka kumwambia dada yako amekaa tu hajishughulishi, maana yake unamtuma aende kufanya nini? Aende kwenye mambo yasiyofaa. Sasa tuwajali mama zetu, tuwajali nani? Dada zetu. Kati ya baba na mama tumjali nani? Mama, kisha nani? Baba. Kati ya ndugu zetu dada na kaka tumjali kwanza nani? Dada. Wanawake lazima tupe nini kipaumbele kuwasaidia. Tusipowasaidia mahitaji yao ya kawaida, wakiyakosa kwako wewe ndugu, wataenda kuyatafuta katika njia zisizo stahili. Ndipo utajisikiaje? Dada yako alikuwa na shida shilingi 20,000 ili akabiliane na mahitaji ambayo yanamhusu yeye kama mwanamke, ukamnyima kwamba wewe umekuwa hangaika. Kesho kesho kutwa ukasikia bwana, kwa shida hiyo imemlazimu kwa hapa Shinyanga usiku aende pale Bakulutu kufanya biashara hiyo. Litakufurahisha hilo? Litakufurahisha? Haliwezi kufurahisha. Kwa hiyo tuwajali katika kuwasaidia. Thumma adnaka, kisha anayefuata baada ya kutajwa hako majina ni yule aliye karibu zaidi na wewe. Halafu faadnaka, na anafatia yule, kisha baada ya yule aliyo na nini na ukaribu. Baada ya ndugu ndio kuna nini? Kuna jamaa, sivyo? Hata majamaa marafiki kuna wanatofautiana pia nini uzito. Unaweza ukawa na marafiki watatu wanne, lakini na wao pia wana hadhi tofauti. Na ikiwa ni katika marafiki, muangalie yule kwanza aliyo karibu na wewe zaidi, halafu baada ya hapo afatie mwingine mwenye daraja ya pili baada ya yule aliyo karibu na wewe. Hayo ni mafundisho tunajifunza kuhusu angalizo kwa yule mwenye uwajibu wa kutoa matumizi. Anawajibika atoe matumizi kwa watu gani? Hilo jambo nafikiri biidhnillah tumelielewa. Lakini pia katika somo letu hili la mada ya 8 tulijifunza kuhusu wale watu wenye kumiliki mifugo, wafugaji kwa lugha nyingine, wafugaji. Hichi kipengele cha kwanza cha angalizo kimehusu ule muamala wa nini wa kibinadamu. Hichi kipengele cha pili kinahusu muamala wako wewe na mifugo yako. Anasema in imtana malikul hayawani min it'ami bahaimihi, endapo kama yule mmiliki wa wanyama kama atajizuia kuwapa chakula wanyama wake, kuwatafutia chakula wanyama wake. Unafuga kuku na wacha wanazurura wenyewe, unafuga mbuzi unawacha wanazurura wenyewe, unafuga ng'ombe unawacha wanazurura wenyewe. Badala ya wewe umewafuga uwatafutie chakula kama jinsi unavyowatafutia watoto wako, ndugu zako, unawaacha wakajitafutie wao wenyewe. Bi'at alaihi au dhubihat, hapa yanatolewa mamlaka ya dola ya Kiislamu. Mamlaka ya dola itapogundua kuna mfugaji anafuga mifugo ambayo anashindwa kuihudumia, kuipa nini chakula na mahitaji mbalimbali, basi dola linatakiwa kwa mujibu wa Uislamu lisimamie zoezi la kuuza mifugo hiyo. Sawa, wauze mifugo hiyo au mifugo yote ichinjwe, nyama ifanye nini, igawiwe au iuzwe. Kama mfugaji atashindwa kuhudumia mifugo, ndio Uislamu haukuacha kitu. Tunaelewana vizuri? Usiende tu mahala ukakusanya kuku kaweka ndani, hawana chakula, hawana nini, unawaacha tu, wanaenda kufanya uharibifu kwa majirani. Na Mtume anasema hawe mwenye kuamini mmoja wenu yule ambaye hatawafanyia wema nini majirani zake. Kuku wako akiamka asubuhi wanakimbilia kwa jirani. Jirani alikuwa amelima bustani yake ya mchicha, kwa sababu ya njaa wewe kuwapa chakula, wanaenda kuharibu bustani ya nini ya watu. Jirani kaanika mahindi, ukafungulia asubuhi, wameshajua hapa hatuhudumiwi, na wao wanajiongeza, wanaenda kujitafutia chakula, wanakimbilia kwenye mahindi ya watu walioanikwa pale, wanapigwa, wanafanyia vitu vya ovyo, wengine mpaka wanakufa, wengine wanawekewa sumu. Kuna majirani wengine hufikia hatua wakaweka nini sumu kwenye mifugo ya majirani zake kwa kero. Sasa kama huyo mfugaji endapo atashindwa kuhudumia mifugo yake, kuipa chakula, kama ni kuku au bata au ng'ombe au mbuzi au kondoo, na ikigundulika kwamba ameshindwa kutoa huduma hizo mpaka ikalazimika kuwaacha mifugo wasambae wakajitafutie, matokeo yake wanakwenda kufanya uharibifu kwa majirani, uharibifu kwenye mashamba ya watu, basi dola lina haki ya kupiga mnada, kukamata mifugo ile na kupiga mnada au ichinjwe. Si mnaona hata sheria za kimanispaa kwamba mji unapokuwa mji, sheria inasema kuna miiko ya ufugaji wa mjini. Hilo lote tunafahamu. Manispaa huruhusiwi kufuga na pia huruhusiwi mambo mengi tu katika maelekezo ya kimanispaa, huruhusiwi kufugia mjini kwa sababu watu wengi wanaifuga mjini wanakuwa na tabia ya kuacha mifugo yao ovyo, inazurura ovyo. Kwa sheria za kimanispaa unakuja kujikuta unaziwiliwa kufuga. Kwa hiyo inapotokea, ili Muislamu kabisa ujue ni wajibu kutoa huduma kwa ndugu zako, lakini ni wajibu kutoa huduma kwa mifugo unayofuga. Ukishindwa kuhudumia, dola lina mamlaka ya kukusanya mifugo yote na nini na kuuza, kwa sababu umeshindwa, au kukusanywa ile mifugo na kufanya nini na kuchinjwa. Lialla tuadhaba biljui, ili asiwaadhibu kwa njaa. Wataadhibuha muharramun, na kuadhibu wanyama ni jambo lililoharamishwa kisheria. Kuadhibu wanyama ni jambo la haramu kwa mujibu wa sheria. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, dakhalat almar'atu an-nara fi hirratin, ameingia mwanamke motoni kwa sababu ya nini? Ya paka. Habasatha, aliyomfungia ndani, hatta matat jua, mpaka paka huyo akafa kwa njaa. Fala hiya at'amatha, Ikawa yule mama hamlishi huyo paka wake, wala hiya arsalatha taakulu min hashashi al-ardi, na ikawa hamuachi paka yule kumpa huru ili atembee kwenda kujitafutia nini wadudu kwa kukidhi nini mahitaji yake. Kuna mama alimfungia paka ndani, hakumpa chakula, hakumpa maji, hakumpa chochote. Alikaa huyo paka humo ndani mpaka akafa kwa njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajulishwa kwamba yule mama aliyomfungia huyo paka wake mpaka akafa kwa njaa bila kumhudumia chakula na kumwacha huru kujitafutia chakula, amehukumiwa kwenda wapi? Motoni. Kwa hiyo na wewe mfugaji, utapokuwa na shughuli za kifugaji, kama hutatoa huduma kwa mifugo yako ikalazimika wakafa kwa sababu ya kutokuwapa huduma, basi wewe na huyo mama aliyomfungia paka mpaka akafa, na wewe utakawazuilia chakula wanyama hao mpaka wakafa kwa njaa, na wewe jua utakwenda wapi? Motoni. Sio kwa sababu tu ya kufanya dhambi tu, hata la kuadhibu wanyama ni haramu kwa mujibu wa sheria. Hilo lilikuwa ni nini? Ni angalizo. Na mada ya tisa ambayo tungesoma leo, naona muda unakwenda, ilikuwa tusome leo hii mada ya tisa ambayo inahusu swala zima la malezi. Sasa hatuwezi kulisoma nusu kutokana na muda, lakini dakika 5 zinaweza tukapitia hata mambo mawili matatu katika mambo matano yanayohusu malezi. Nafikiri hili swala la uwajibu, angalizo kuhusu wajibu wa masuala matumizi tumelifahamu. Sheria inaelekeza nani ahudumiwe kwanza kabla ya mwingine, lakini pia swala la nini la wanyama. Mada ya tisa inahusu alhadhana, yani swala zima la nini la malezi. Taarifuha, maana ya neno malezi, hadhana maana yake ni nini? Anasema alhadhanatu hiya iwa'u saghiri wa kafalatuhu ila sinni albulugh, kwamba malezi ni kile kitendo cha mtu kumtunza mtoto na kumlea mtoto mpaka kumfikisha katika umri wa nini, wa baligh. Yale malezi ya kumtunza mtoto na kumlea ni katika taarifa, maelezo yake kwamba alhadhanatu, malezi hiya iwau, ni kutunza, kumtunza mtoto mdogo na kumlea ila sinni albulugh, mpaka atapofikisha umri wa kubaligh. Hukmuha, hukumu yake, kwa maana sheria yake. Alhadhanatu wajibatun lisighar, malezi ni wajibu anayotakiwa kufanyiwa mtoto mdogo. Lilmuhafadhati ala abnanihim, kwa kuhifadhi miili yao, wa uqulihim, na akili zao, wa dinihim, na dini zao. Mlezi yoyote, sheria, wewe baba unaelea watoto, wewe babu bibi unaelewa jukuu, wewe kaka dada unaelea ndugu zako baada ya wazazi kuondoka, unatakiwa ujue kwamba malezi kwa mtoto kwa mujibu wa sheria yamesimama katika vipengele vikuu vitatu. Kwanza, almuhafadhati ala abdanihim, ni kuhifadhi nini? Miili yao. Unahifadhi vipi mwili? Maana yake ni kwamba akiugua apate tiba, sawa. Mwili asitembee uchi, avae nini? Nguo. Umwepushe na matendo ambayo atampelekea kupata majeraha katika mwili wake. Wa uqulihim, na kuhifadhi akili zao, Kwa kuwapeleka shule wakasome. Unahifadhi nini akili? Wewe ukiulizwa akili ni nini? Tutapeana siku moja hii homework. Wewe mtu mzima sasa, mimi naisema na unasikiliza, tukuulize na ujiulize, huwa unatamka neno akili, akili ni nini? Si ukiuliza wewe bwana, si una akili? Eh, ninazo. Mtu akwambia huna akili, si amekutukana, amekutusi, si ndivyo ilivyo? Mtu akija kwambia bwana, wewe huna akili, wewe unaniambia mimi sina akili, unanitukana mimi? Ah, unazo, ninazo. Akili ni nini? Ziko wapi? Akili ni nini? Hiyo kila mtu hebu anze kujiuliza upya bila kuzingatia umri. Fuatilia akili, wewe una akili, akili zako ni nini? Sawa. Sasa wewe mlezi unaambiwa katika vitu ambavyo unastahili kuvitunza ni pamoja na akili ya mtoto, na akili ya mtoto inapatikana kwa kumpeleka wapi? Shule, akafahamu mambo mbalimbali, kuwa na elimu ya kujua vitu mbalimbali, au na uwezo wa kufanya nini, wanasema ile kusimamia mazingira nayo mzunguka. Lakini wa dinihim, na dini yake. Ujue kabisa we mlezi unatakiwa uhakikishe katika ulezi wao, suala la mavazi tunajitahidi, suala la chakula tunajitahidi, lakini suala la dini, walezi wengi tumeshindwa kusimamia dini za wale tunaowalea. Ndio maana utakuja kukuta misikitini tunakuja wakubwa watupu, kama vile tulikuwa tasa, hatuna watoto. Kina mama wanakuja wao wenyewe tu kama kina mama, na kina baba wanakuja wao kama wao tu, lakini watoto zetu hawapo. Na ukiona mtoto anakuja msikitini, basi ni hobi yake mwenyewe na si kwa ile tamaduni ya kwamba wajibu wa kwenda msikitini. Sasa hii ni taarifa tumeanza nayo, inshallah Mungu akijalia na kutupa uhai, wiki ijayo tutalisoma somo zima la kuhusu malezi. Hili nalo ni jambo muhimu, malezi Kiislamu. Nani mwenye haki ya kulea na anachokilea ni kipi, kwa utaratibu upi? Mungu akijalia, inshallah wiki ijayo tutaendelea na mada hii. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Amitna ala dinil Islam birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.